Karibu tena wapendwa katika Kristo, katika kikundi chetu cha Fata Biblia Ikuongoze. Ni mchungaji Apalale Ause Kitenge kutoka hapa Denmark. Ninapanda tena jukwani katika kipindi chetu hichi ili kukuletea neno la leo la siku ya leo. Neno la leo la siku ya leo. Kama ilivyo kawaida yetu, neno la leo tunalileta kwa kifupi sana, si kwa kirefu. Si kwa kirefu. Lakini haija kuziwia usiulize swali kwa yale unayoyasikia katika neno la leo. Kwa hiyo karibu sana wapendwa. Ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Na siku ya leo neno letu la leo litazungumzia juu ya dalili. Juu ya dalili. Neno letu la leo litazungumzia juu ya dalili. Nitakwenda kusoma katika Injili ya Mathayo sura yake ya 24 au 24 verse ya kwanza hadi verse ya 4. Ninasoma katika jina la Bwana ili tusikie neno letu la leo. Inasema hivi Biblia: Yesu akaenda zake akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, Hamyaoni haya yote? Amin nawaambia, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Na ya mwisho wa dunia. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Angalieni mtu asiwadanganye. Amen. Tunasikia hapo namna gani wanafunzi walivyomwambia Yesu na walivyomuuliza Yesu. Na mahali hapo tunakwenda kusikia maswali matatu makubwa ambayo wanafunzi waliomuuliza Yesu. Wanamuuliza Yesu maswali matatu makubwa, na ni hayo ambayo tutapenda kuyasema kwa ajili ya dalili. Kwa ajili ya dalili. Wanamwambia Yesu, kwanza tuambie lini mambo hayo yatakuwa lini. Na jambo la pili wanamwambia tuambie nini dalili ya kuja kwako. Na jambo la tatu wanamwambia ya kwamba awaambie dalili ya mwisho wa dunia. Dalili ya mwisho wa dunia. Acha tuone kwanza lile jambo la kwanza, kwa sababu tunasema kwa kifupi sana. Wanamwambia Yesu tuambie lini mambo haya yatakuwa lini. Hiyo ilitokana na jinsi walivyomwonyesha Yesu majengo ya hekalu. Baada ya kutoka hekaluni, wanamwonyesha Yesu majengo ya hekalu. Alafu Yesu akawaambia ya kwamba halitasalia jiwe juu ya jiwe lingine lisipobomolewa kwenye haya majengo ya ili hekalu. Na hiyo ilikuwa ni dalili pia mojawapo ambayo ilikwenda kuonyesha ya kwamba Kristo yu karibu ya kurudi. Kristo yu karibu ya kurudi. Sasa dalili hiyo ya kubomolewa kwa hekalu ilikwenda kutimilika mwaka wa 70 baada ya Kristo kufa hapa duniani. Na ilitimilika namna gani? Ndugu yangu, uwe angalisho sana, maana tuko katika siku za mwisho. Dalili hiyo ilitimilika wakati ambao jeshi la Rumi, Roman Empire, ilipokuja na kushambulia Israeli likiongozwa na jemedari Tito. Jemadari Tito aliongoza jeshi la Rumi. Wakashambulia Israeli. Na waliposhambulia Israeli wakafikia kulibomoa hekalu. Lile hekalu ambalo walilibomoa lilikuwa ni hekalu ambalo lilijengwa na Herode, na lilikuwa ni hekalu nzuri sana. Herode ndiyo aliyomalizia kulijenga hilo hekalu. Lilikuwa ni hekalu nzuri sana ambalo linapambwa na dhahabu, linapambwa na vitu vizuri, vitu vyote vya thamani kabisa. Sasa wakalibomoa hekalu lile na kulichoma moto kabisa. Alafu dhahabu ikayeyuka, Ikaanza kushuka mpaka chini kwenye msingi. Ilibidi watu waanze kuchimba hata mawe ya msingi yote kuyaondoa na kuondoa kila kitu, ili wachukue dhahabu, wachukue fedha, wachukue madini yenye kuwa pale. Na hakuna jiwe lililosalia juu ya jiwe lingine kwenye hekalu lile lisipobomolewa. Na andiko lile likakwenda kutimia. Ulikuwa ni mwaka wa 70 baada ya Kristo ndipo andiko hili lilikwenda kutimia. Kwa hiyo swali hile ambayo wanafunzi waliomuuliza Yesu ya kwamba mambo haya yatakuwa lini, ikatimilika wakati huo. Ikatimilika wakati huo. Sasa kukawa na swali ya pili ambao walimuuliza Yesu ya kwamba tuambie lini dalili ya kuja kwako, dalili ya kuja kwako. Pia hiyo nayo ilikwenda kutimilika. Hiyo nayo ilikwenda kutimilika, ya kwamba tuambie lini dalili ya kuja kwako. Na hiyo ilitimilika wakati ambao wana wa Israeli, tunasema ya kwamba huo wakati ambao hekalu lilibomolewa wakashambuliwa na vita, kwanza walikimbia wakatawanyika katika ulimwengu, wakatawanyika katika ulimwengu. Sasa ikaja kufika wakati ambao pia wana wa Israeli iliwabidi tena warudi katika Israeli baada ya kutawanyika, baada ya kutawanyika. Kwa hiyo tangu mwaka wa 70 mpaka mwaka wa 1948 ilibidi Israeli tena warudi kuwa taifa. Katika kitabu cha Marko sura yake ya 13 versi yake ya 28 hadi versi ya 32, Biblia inasema ya kwamba kwa mtini jifunzeni, tawi lake likiisha kumea vizuri na kuchanua, jueni ya kwamba mwana wa watu yu karibu kurudi. Na kizazi hichi akitapita, kila neno litapita, lakini neno lake alitapita kamwe. Sasa hapo ndipo ambapo kuna utimilifu wa neno na jibu la lile swali ambalo waliuliza, tuambie lini dalili ya kuja kwako. Kwa hiyo kwa mtini jifunzeni. Lile neno mtini ambao umekauka kando ya maji ilikuwa ni mfano wa Israeli. Ni neno ambalo lilisema juu ya Israeli kukauka kwake kutokuwa taifa tena. Maana tangu mwaka wa 70 waliposhambuliwa na Rumi wakasambaa katika ulimwengu, hakukuwa tena taifa Israeli ambalo limedumu na limesitawi, likawa kama vile mti ambayo umekauka, kama vile mti ambao umekauka. Lakini tangu mwaka wa 1948 taifa la Israeli likarudi tena kuwa taifa. Tawi la mti likachanua na kumea vizuri, na kumea vizuri. Kwa hiyo Yesu alisema ya kwamba tutakapoona hayo tujue ya kwamba yu karibu mlangoni kurudi sasa. Na hiyo dalili nayo pia ilitimilika mwaka huo, mwaka huo. Kwa hiyo jua ya kwamba Israeli wamekwisha kurudia kuwa taifa tena. Na kwa hiyo sasa jua ya kwamba Kristo yu karibu kuja kulichukua kanisa lake, sio mbali tena, yu karibu kuja. Maana hiyo kabisa alisema ya kwamba kizazi hakitapita, kizazi ni miaka 100. Basi utakwenda kupiga hesabu mwenyewe. Lakini kumbuka hatujui siku wala saa, lakini kwa dalili tunafahamu ya kwamba yu karibu kuja. Maana tuliuliza, wanafunzi waliuliza kwamba waambiwe lini dalili ya kuja kwake, na ilibidi Yesu awaambie, asingeliacha kuambia. Akawaambia wajifunze kwa mtini, tawi lake linapochanua vizuri na kumea tena, yeye yu karibu kuja. Kwa hiyo hiyo ni dalili mojawapo ya kuja kwa Yesu, na ilishatimilika, maana wamesharudi. Na swali ya tatu ilikuwa tuambie nini dalili ya mwisho wa dunia. Na ninataka nikwambie ya kwamba kule kuja kwa Yesu kulichukua kanisa lake, kulinyakua kwenda nalo mbinguni. Basi ni dalili mojawapo inayoonyesha ya kwamba mwisho wa dunia unakaribia kutukia. Kwa hiyo jua ya kwamba kanisa ni karibu kunyakuliwa, kwa sababu mtini umeshachanua na Yesu Kristo anataka kuja kulichukua kanisa lake. Sasa na mwisho wa dunia nao unakaribia kufikia, maana kanisa linataka kunyakuliwa. Kanisa likinyakuliwa tu tunaingia katika sasa Dalili za kuonyesha mwisho wa dunia unakaribia, mwisho wa dunia unataka kufikia. Kwa hiyo nitaka kusema haya kwa kifupi. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji unaotusikia, jiweke tayari, ujue ya kwamba dunia hii inataka kufika mwisho. Tubu maovu yako, mwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako kwa haki na kweli, maana watakatifu ni karibu kwenda mbinguni, ni karibu kwenda mbinguni, na dunia inataka kuisha, inataka kufikia mwisho wake. Basi ni hivyo vipindi vitatu nitaka kueleza kwa ajili ya kujibu hizo swali tatu ambazo wanafunzi walimuuliza Yesu na jinsi gani zilivyojibiwa katika maandiko. Bwana akubariki sana. Ni neno fupi tu la mchana wa leo. Bwana akubariki kwa usikivu mwema. Amena.
Tunashukuru kwa kujiunga nasi hapa kwenye kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze. Basi kama umefurahishwa na umependezwa na mafundisho uliyoyasikia kwa wakati huu, unaweza kujiunga nasi hapa kwenye YouTube na utapata kujifunza mengi, na pia kwenye Facebook huwa tunakuwa na zoefu ya kuweka mafundisho kwa Facebook na pia kwenye YouTube. Na tuna podcast zetu. Ukitaka kujifunza mengi, ukiwa una simu ya Apple, ukiwa na simu ya Apple au ya Android, kwenye simu ya Apple kuna app moja inaitwa Podcast. Unaingia pale vile, unavinya, una search Fuata Biblia Ikuongoze, Fuata Biblia Ikuongoze. Na hapa kabisa utapata mafundisho yaliyotolewa. Na hapo utasikia mafundisho kupitia sauti. Utasikia mafundisho kupitia sauti. Huwa ni mafundisho tunajitahidi kuya rekodi kabisa yakiwa na quality nzuri. Yakiwa na quality nzuri. Hapo utasikiliza mafundisho kupitia sauti ukiwa kwenye basi, ukiwa mahali popote, ukiwa kazini, ukiwa na headphone tu, ni lazima utayasikia mafundisho uliotolewa hapo. Na pia ukiwa na simu ya Android, wale wenye wana simu ya Android wanaweza kudownload app moja inaitwa Google Podcast, inaitwa Google Podcast. Au ukiingia pale vile kwenye Google Podcast una search Fuata Biblia Ikuongoze, utatupata. Na pia tunapatikana kwenye platform inaitwa Spotify. Hapa kabisa unaweza kaingia pale kwenye Spotify, mahali unapokuwa na zoefu ya kusikiliza podcast, unaingia pale vile una search Fuata Biblia Ikuongoze, Fuata Biblia Ikuongoze, na hapa kabisa utasikia mafundisho kupitia sauti, na naamini utapata kujifunza mengi kabisa. Pia kwenye YouTube unaingia unaandika Fuata Biblia Ikuongoze, unapiga enter. Hapo ni lazima utatupata kabisa, utatupata. Na hapo utajua mengi kabisa. Kuna mengi utajifunza hapa kwenye YouTube. Kuna mengi tumetoa na kuna mengi yako njiani, na Mungu apate kukubariki.